Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Meshack Abraham, nyota ambaye anakipiga kunako klabu au kikosi cha Gwambina FC, anatajwa kuweza kuwekwa kwenye rada za mabosi wa Yanga ili kuweza kuona uwezo wake kwenye mechi za ushindani. Nyota huyo ambaye jina lake limeweza kutajwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen kwenye orodha ya wachezaji watakaoingia kambini Machi 8 kuweza kujiandaa na mechi za kufuzu AFCON, alikuwa kwenye hesabu za kutua kikosini hapo, ila dili lake liweza kubuma. Kwa sasa Yanga inapambana kurejea kwenye ubora wake huku ikiwa imekosa washambuliaji wenye uwezo wa kuwa na mwendelezo mzuri ndani ya uwanja, ambapo kwenye mechi 21 imeweza kufunga jumla ya mabao 34 na kinara ni winga Deus Kaseke mwenye mabao 6 kunako kikosi hicho cha watoto wa Jangwani. Michael Sarpong na Yacouba Songne ambao ni washambuliaji hawa wameweza kutupia mabao 4 kila mmoja, huku nyota Ditram Nchimbi akiwa ameweza kutengeneza pasi 2 za mabao. Habari kutoka ndani ya Gwambina zimeeleza kuwa Yanga wanampigia hesabu nyota huyo. Nikinukuu taarifa inasema ya kwamba Yanga inahitaji huduma ya Meshack Abraham, ila kwa sasa itakuwa ngumu kwa kuwa dirisha la usajili limefungwa, hapo itakuwa ni mpango ujao, na kwa sasa wanachokifanya ni kumfuatilia kwenye kila mechi ambazo anacheza, ilieleza taarifa hiyo. Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa tatizo lipo kwenye umaliziaji wa nafasi ambazo wanazitengeneza, jambo ambalo ataweza kulifanyia kazi ndani ya Gwambina FC. Meshack Abraham ameweza kutupia jumla ya mabao 7 hadi hivi sasa kunako kikosi hicho cha Gwambina FC. Tukiachana na Meshack Abraham, tuweze kumtazama mshambuliaji ambaye yuko ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa namzungumzia Waziri Junior, ambapo amesema kuwa anachokipitia kwa sasa ni swala la muda na anaamini kwamba atapata nafasi ya kucheza kwenye usajili wa dirisha dogo. Timu zaidi ya 5 ikiwa ni pamoja na KMC, Coastal Union, Gwambina na Namungo zilikuwa zinahitaji huduma yake kwa mkopo, ila dili lake lilibuma baada ya kocha mkuu Cedric Kaze kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyo. Waziri Junior ambaye ni ingizo jipya kabisa kutoka katika klabu ya Mbao FC bado hajawa na nafasi kunako kikosi cha kwanza zaidi ya kujenga ushikaji na benchi. Nyota huyo aliweza kufunguka na kusema ya kwamba ilikuwa niondoke wakati ule wa dirisha dogo, ila mwalimu alitaka nibaki, hivyo ninaamini kwamba bado nina nafasi ya kufanya vizuri. Kikubwa ni kuendelea kupambana ili kuwa bora, kwa kuwa ushindani ni mkubwa na kila kitu, ninaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limaliza kwa kusema hivyo Waziri Junior, mshambuliaji huyo kunako klabu ya The Young Africans. Ndani ya Yanga, nyota huyo ameweza kutupia bao 1 ili kuwa mbele ya KMC, wakati Yanga ikiweza kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1.